Jengo hili lilikuwa limekadiriwa kutumia bilioni 6.8 chini ya mkandarasi wakati huo kutumia mfuko wa AfDB, na kutokana na taratibu mbalimbali za mfuko huo mradi huu ulisimama na wizara ilikuwa inaendelea kuchakata nyaraka na kuangalia namna gani inaweza kupata fedha za kumalizia. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka jana kuzindua ule mpango wa maendeleo kwa ustawi wa jamii na mapambano dhidi ya Uviko, bahati nzuri tulipata fedha bilioni 1.75 kwa ajili ya umaliziaji, na tunategemea mwezi wa 10 mwaka huu jengo hili litakuwa limekamilika, na samani, fedha ya thamani tunategemea kuipokea hivi karibuni, na lakini taratibu za manunuzi za samani na taratibu zingine zimeshakamilika. Kwa hiyo jengo nafikiri kwenye 22 23 mwaka wa masomo litaanza kutumika na itachukua wanafunzi zaidi ya 800, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Hatuna jengo lolote ambalo linachukua wanafunzi 800 kwa wakati mmoja, na hapo hapo kukiwa na maabara na ofisi. Kwa sasa liko asilimia 95, fedha iliyotumika mpaka sasa ni bilioni 1.6 sawa na asilimia 92. Iliyobaki around 100 na kitu, kwa sababu kulikuwa na bilioni 1.75, tumetumia bilioni 1.6, kwa hiyo kama 1.7 ndio ambayo haijatumika, lakini iko committed, iko kwa ajili ya kulipaji wa mafundi, kazi za nje ambazo mnaziona zinaendelea hapo. Kwa hiyo hakuna fedha ambayo haijakuwa committed. Fedha zote ziko committed, ni kuzitoa tu kwenye akaunti kutokana na taratibu za kifedha watu walipwe. Kwa hiyo hatuna hiyo milioni 175, sio fedha ambayo imebaki, ni fedha ambayo iko committed, inahitaji kulipwa leo, kesho, kesho kutwa. Inawezekana hapa ninavyoongea tayari kwenye akaunti imeshapungua, ulipaji umeendelea.
Hasa leo tuko hata Chuo cha Ufundi hapa Arusha ambacho kamati ya kudumu ya Bunge ya BAJETI imetembelea jengo hili na kuona kazi ambayo inafanyika, na tunaona kazi iko kwenye hatua za mwisho za umaliziaji. Jengo hili ambalo linafahamika kama Ufundi Tower ambalo linajumuisha sekta mbalimbali za ufundi kama ambavyo tumepata taarifa hapa. Na kamati ya BAJETI hii, kamati hii ndio hasa kamati yenye jukumu la kwanza ilichambua pamoja na kupitisha matumizi ya fedha hizi zilizopatikana kwa ajili ya kazi hizi. Kwa hiyo kama ilivyo desturi, basi kama katika kutimiza jukumu la kibunge la kuishauri na kuisimamia serikali, kamati ilipenda kutembelea maeneo haya na kuona kazi hizo zinafanyika ili ipate fursa sasa ya kushauri vizuri serikali kwa jinsi ambavyo inatekeleza miradi hii. Kwa hiyo tumeona ni mradi mzuri sana ambao utakamilika. Tumepata taarifa ya mwezi wa 10 utakamilika na wanafunzi wataingia sasa madarasani. Kwa hiyo tuwapongeze sana Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia kwa kazi nzuri wanayofanya kusimamia miradi hii ambayo tumeona kazi inakwenda vizuri. Kama kamati tuwaombe tu waendelee kuongeza spidi ili basi ifikapo mwezi Oktoba kama walivyoahidi jengo hili likamilike ili wanafunzi wetu waweze kuanza masomo mara moja. Kazi hizi ambazo zinafanywa lazima tuzisimamie sisi wenyewe kama watumiaji wa eneo hili husika. Kwa hiyo ni tumwombe mkuu wa chuo na wote wanaotumia, walimu pamoja na wanafunzi watakuja kusoma, wahakikishe kwamba madarasa yamejengwa si tu kwa ajili ya wanafunzi wa mwaka huu, ni kwa ajili ya wanafunzi wa mwaka huu na miaka inayokuja. Kwa hiyo lazima kila mmoja amiliki, afili kwamba yeye ni sehemu ya jengo hili. Kwa hiyo alitunze kwa ajili ya matumizi ya leo lakini na vizazi vijavyo.